Mtazamaji wa Lumen TV, niko bado viwanja vya Taso hapa Nane Nane Njiro, na kwa hapa nimefika kwenye banda la bodi ya kahawa ukanda wa kaskazini, na nimekutana na mwongozaji maeneo haya ambaye ni mtoa elimu sana sana. Mimi ni Beatrice, nitataka kufahamu kwa uchache kuhusiana na kilimo cha kahawa ambapo ni zao pendwa sana hapa nchini Tanzania, namna ya kuandaa mpaka kumfikia mnywaji wa kahawa, process hizo zinakuwaje ama wanatakiwa wafuate taratibu zipi? Nisiongee sana, nimkaribishe mtoa elimu. Karibu sana, jitambulishe kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Saidi Ng'ombo, afisa kilimo kutoka Bodi ya Kahawa Tanzania, nahudumia upande wa kanda ya kaskazini.
Kahawa ni zao ambalo limekuwa likilimwa sana hapa nchini Tanzania kwenye mikoa tofauti tofauti, lakini ukanda wa kaskazini ni kama vile limeshika hatamu kwa namna fulani, na watu wengi wamekuwa wakisifia kahawa inayotokea upande wa Kilimanjaro, Arusha, upande huku. Hebu tueleze kwamba kwa nini huku imekuwa ikisifiwa zaidi?
Kahawa ni kwanza, kahawa ni zao kuu la biashara kwa Tanzania na kwa ukanda huu wa kaskazini. Lakini kahawa ya Kilimanjaro ni bora kutokana na ardhi yake, vile vile kutokana na watu wenyewe kuiandaa hiyo kahawa vizuri. Kwa mfano sisi watu wa Bodi ya Kahawa huwa tunashirikiana na maafisa ugani, maafisa kilimo kwa kule vijijini na kwenye kata, kuwaelimisha wakulima wetu juu ya kilimo bora au kufuata kanuni bora za kilimo cha kahawa. Kama unavyoweza kujua, ili mkulima alime kahawa nzuri na bora, lazima afuate kanuni bora za kilimo cha kahawa. Kwanza lazima apate mche bora na mzuri. Pili, apande kwenye nafasi na uandaaji wa shamba lake uwe mzuri. Kwa mfano, mkulima ambaye anatarajia kuanza shamba jipya anatakiwa achague miche bora na mizuri ya kahawa kabla hajaenda kupanda. Na hii inatokea baada ya yeye mkulima kuandaa shamba lake, ambapo tunamshauri mkulima kama anaanza kupanda, unajua tuna wakulima wa aina mbili au tatu. Kuna mkulima ambaye anapenda kupanda kahawa tu, lakini kuna mkulima ambaye anachanganya kahawa na zao mengine, hasa kwa upande wa kaskazini ni migomba. Kwa hiyo tunamshauri mkulima, kwa mfano mkulima ambaye anapenda kulima kahawa tu anaweza akatumia space ya mita 2 kwa mita 2, na shimo lake linatakiwa liwe la upana wa sentimita 60 au futi 2, 60 kwa 60 sentimita. Na mstari hadi mstari kama nilivyosema ni mita 2 kwa mita 2.
Natamani sasa unavyozungumza hivyo tuingie shambani hapo waweze kutuonyesha kwa mifano. Tunaelekea shambani, tunataka tuone kwa vitendo, tusiwe tumezungumza tukiwa tumekaa. Bado nafuatana na mtoa elimu wangu hapa, anakwenda kutuonyesha kwa vitendo miche hii ya mikahawa na namna ambavyo mikahawa hii imekuwa ikizaa na wanavyootesha. Ndio kitu ambacho tunataka tukione kwa sasa.
Hapa tumeandaa mfano wa nasari au kitalu kwa Kiswahili tunasema. Ili tumeweka lengo letu ni kumfanya mkulima aweze kujua miche mizuri ya kupeleka shambani kwake. Tunamshauri mkulima achague miche ambayo imefikia ngazi 5, ngazi 6 hadi 7, inakuwa ni miche mizuri kuipeleka shambani. Mfano, mche mmoja, mche mzuri ambao unafaa kwenda shambani ni mche ambao unakuwa una pea 7, 6 hadi 7. Kwa mfano mche huu utahesabu pea ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kwa hiyo ni mche mzuri unafaa kwenda shambani mkulima akaupanda. Lakini hapa tumeonyesha namna mkulima anavyoweza kuandaa shamba lake. Ukiangalia hii tumeweka space ya mita 2 kwa mita 2, ambapo mkulima Anaandaa shamba lake kwa kufuata space, lakini vile vile shimo letu tumelichimba kwa sentimita 60 kwa 60, yani futi 2 kwa futi 2. Kwa lugha ya rahisi ya mkulima nawaambia weka rula mbili. Yani rula mbili upana na rula mbili urefu. Anapochimba ile futi moja ya kwanza anaweka upande wa kulia, na ile futi moja inayofuatia ya pili anaweka upande wa kushoto. Ile futi moja ya kwanza anaichanganya na mbolea ya samadi, mbolea ya samadi debe 1 hadi 2.
Mbolea aina gani?
Kisha baada ya kuchanganya vizuri ndo inakuwa ya kwanza kurudisha kwenye shimo. Baada hapo anachukua na udongo ule wa futi moja ya ilobaki anarudisha, anakuwa anaandaa shamba. Namshauri mkulima afanye hivi siku 30 hadi siku 60, 30 hadi 60 kabla hajakuja kupanda miche yake.
Na mche huo wa kahawa unachukua muda gani mpaka sasa kuota na kufikia steji kubwa sasa ile ambayo inaanza kutengeneza matunda ya kahawa?
Kwa zamani tulikuwa na miche ile zamani ambayo ilikuwa inatumia miaka 3 mpaka kupata mvuno wa kwanza. Lakini kwa sasa hivi tunatumia miche bora ya kisasa ambayo inaitwa aina compact. Mbegu hizi ni bora, kwanza zinazaa sana, na pili zinapunguza matumizi ya viuadudu kama zamani walikuwa wanaita mruturutu. Kwa hiyo mbegu zina ni kinzani na magonjwa kama CBD na kutu ya majani. Huu mche tangu anaupanda mpaka anakuja kuvuna anatumia miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu anakuwa mkulima ashapata mvuno wake wa kwanza. Lakini kwenye mvuno huu wa kwanza atavuna, alafu mvuno wa pili atavuna tena mvuno wa tatu. Kwa hiyo mivuno inayofuata miwili itakuwa ni mikubwa zaidi kuliko mvuno wa kwanza.
Na mti wa kahawa mara kwa mara mpaka uitwe sasa kwamba hauwezi kuzaa tena, unakuwa na mivuno mingapi ama inakuwa na misimu mingapi mpaka mti wa kahawa huo umekauka?
Mtu anapokuwa mtu wa kahawa ni perennial crops au kauki, ila unategemea management, nategemea ni utunzaji wa mkulima. Lakini mtu unapokuwa umekaa kwa muda mrefu shambani, unapoanza kushusha uzalishaji, unamshauri mkulima arengete, yani afanye stamping. Stamping ina faida kuu mbili. Kwanza itaongeza uzalishaji, lakini pili inapokuwa inaota inatoa matawi mawili. Ambapo mara ya kwanza alipanda mti akawa na tawi moja, ana mti mmoja, lakini inapokuja kutokeza akifanya stamping anapata matawi mawili. Kwa hiyo uzalishaji unaongezeka. Hii ndio mshauri mkulima afanye hivi kila baada ya miaka 7 hadi 10. Akivuna mvuno wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, bali baada ya miaka 7 akiona mvuno unashuka anaweza kufanya au baada ya miaka 10 anaweza kufanya stamping. Na tunamshauri mkulima asiwezi, kama mkulima ni wa zamani, shamba lake ni kubwa na anategemea hilo, tunamshauri mkulima anaweza akafanya stamping nusu nusu. Yaani labda mkulima anafanya na miche 500, anaweza akafanya stamping miche 200 akabakisha 300. Hii kisha kukua na kuanza kuzaa anakuja anafanya hii miche mingine.
Okay. Hapo tumezungumzia kwa upande wa kilimo na namna ya kuandaa miche yetu hii kwa ajili ya kuotesha kwenye ardhi mpaka kufikia steji ya mavuno. Natamani sasa uelezee kwamba imefikia steji sasa yule mkulima anataka kukutana na soko ama wale ambao watakuwa ni wanunuzi kwake, anapaswa kufuata taratibu zipi mkulima ambaye ameshafikia steji hiyo?
Baada ya mkulima kuandaa kahawa yake na sasa na kutaka kupeleka sokoni, wakulima wadogo wadogo wote wanapeleka kahawa yao kwenye chama naita AMCOS, vyama vidogo vidogo vya ushirika vya msingi. Chama cha msingi sasa kisha kusanya ile kahawa kutoka kwa wakulima, chenyewe kina nafasi ya kuuza ile kahawa yake, tunaita direct export, mnadani, kwenye mnada, au anaweza akauzia kampuni. Kampuni inaruhusiwa kununua kahawa aina ya parchment, sio kwa mkulima mmoja mmoja, inatakiwa inunue kahawa ile kwenye AMCOS tu. Kwa hiyo AMCOS yeye anaweza akachagua auze kahawa yake mnadani moja, auze kahawa yake moja kwa moja nje ya nchi, au amuzie kampuni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo lakini ile kampuni kwanza inakuwa na kibali kutoka halmashauri husika, lakini pili inapata leseni kutoka bodi ya kahawa.
Kahawa inayolimwa Tanzania imekuwa ikisifika sana. Tukiachana na kanda hizi na nini, ni nchi gani hasa ambayo imekuwa ni mnunuzi mkubwa sana wa kahawa kutoka Tanzania?
Mpaka sasa hivi tunavyoongea, Japan ndio nchi ambayo inanunua kahawa Kwa kiasi kikubwa kutoka Tanzania.
Wajapani wamefurahia kahawa ambayo imekuwa ikilimwa Tanzania. Nimefurahi sana kuongea na wewe brother, lakini katika pita pita mimi nimekutana hii mashine, alafu ikanikumbusha mbali sana kijijini kwetu enzi hizo wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia kusaga. Ingawaje sijaona ule mkono wa kuzungusha hivi walikuwa wanatumia, au ndio huu hapa? Kwa sasa hivi bado mashine hizi zinatumika ama sasa hivi kumekuwa na nani tofauti?
Kuna baadhi ya wakulima bado wanatumia kwa sababu, hebu zungushe sasa hapo utaona kwenda vile.
Huko hivi.
Hii ni pulping machine au unaita coffee pulping. Hapa baada ya kuvuna kahawa yako ndani ya masaa 8 kwa ulete hapa ili kutoe haya maganda mekundu.
Naona ziko chache, nafikiri ndio maana labda zinashindwa kutoka.
Kwa hiyo kahawa ukiziweka hapo, ukizifanya pulping zinashuka hapo. Kwa hiyo kunapata kahawa huku unapata maganda ya kahawa. Kahawa hii baada ya kutoka hapa unaenda unailoweka, sawa, kwa masaa 24 hadi 72. Baada ya hapo unaitoa na unaanza kuiosha. Unaisafisha hadi unaondoa ile mucus. Kahawa ina kama maji maji fulani ambayo matamu matamu. Unahakikisha imekauka vizuri. Baada ya hapo unakuja sasa kuanika kwenye hiki kichanja hapa. Hapo tunaanikia kahawa. Kahawa ni zao ambalo lina tabia ya kufyonza au kuvuta harufu ya vumbi, kuvuta harufu ya mafuta. Kwa hiyo ili kuepusha vitu kama hivyo ambavyo vinaenda vinachangia kwenye kuharibu ubora wa kahawa, tunaanika kwenye ili chekeche hapa, ambapo tunaweka, inatakiwa liwe na urefu angalau sentimita 90 hadi 100 kutoka usawa wa ardhi. Baada ya kahawa kukauka vizuri, sasa mkulima anaichukua na kuipeleka kwenye chama chake, chama cha AMCOS.
Kwa majina naitwa Anastasia Shirima, ni afisa msimamizi ubora Bodi ya Kahawa Tanzania. Kama alivyokutoka kuelezea msemaji aliyetangulia, kahawa ikishavunwa na kuwa katika level ya parchment kupelekwa kiwandani, kinachofanyika kiwandani ni ukoboaji wa kahawa. Ile kahawa ikikobolewa inawekwa katika madaraja. Hapa tunaonyesha sampuli ya screen inayotumika kutengeneza kuweka madaraja ya kahawa, kwamba ile mashine kiwandani ikikoboa, ile kahawa inawekwa kwenye madaraja mbalimbali kulingana na ukubwa wa punje, uzito wake na uzito wake. Kwa hiyo kahawa ya Arabica tunapata madaraja mbalimbali kama yanavyoonekana hapa. Tunapata daraja la kwanza la double A mpaka daraja la mwisho la UG. Kwa hiyo haya ni madaraja ya kahawa aina ya Arabica. Lakini kwa upande wa pili, kwa kahawa ya Robusta yenyewe wakishavuna na kuianika ikikauka, tunapata katika mfumo huu wa pods. Hizi pods zikipelekwa kiwandani kukobolewa, tunapata madaraja mbalimbali ambayo daraja la juu kabisa ni screen 18, kuna superior na kuna FAQ, na daraja la mwisho kabisa ni UG. Kahawa ikishakuwa kwenye madaraja hivi ina uwezo sasa wa kupelekwa sokoni kwa ajili ya kuuzwa. Kwa hiyo sisi kama bodi tunavyosimamia masoko ya kahawa, kabla ya kahawa hii kuuzwa sokoni lazima tuionje ili kujua ubora wake. Na katika kuonjwa kahawa, kahawa hii lazima tuikaange. Hii ni mashine ya kukaangia kahawa kwenye maabara. Tunakaanga kahawa katika level ya medium roast, light medium roast kama inavyoonekana hapa. Tukishaikaanga tunasaga na kwa ajili ya kuionja. Hapa tunaonyesha uonjaji wa kahawa unavyofanyika kwenye maabara, kwamba kila kahawa lazima ionjwe ili tuweze kujua ubora wake, kwa sababu kahawa inaweza ikawa ni ya daraja la juu, lakini kumbe ilikuwa kuna changamoto katika uandaaji wake, ladha yake kwenye kikombe ikawa tofauti, hivyo kufanya bei yake kushuka. Kwa hiyo ubora wa kahawa tunaufahamu tunapofika kwenye hatua ya uonjaji wa kahawa. Kwa hiyo uonjaji huu wa kahawa unafanywa na wataalamu katika maabara, na wataalamu hao wanakuwa katika seti ya watu watatu, watano au saba. Katika uonjaji huu onja kama hivi.
Kwa hiyo tunavyokuwa tunaonja, tunaangalia body, tunaangalia acidity, tunaangalia na flavor. Kwa hiyo kama kahawa mkulima alianika chini, tutapata harufu ya udongo kwenye kikombe ambayo itapelekea bei yake kupungua. Lakini kama mkulima alizifuata hatua zote zile za uandaji wa kahawa kutoka shambani na hatua zote za uvunaji, kahawa yake itakuwa ni nzuri katika kikombe, itakuwa ina body nzuri, itakuwa ina acidity nzuri na flavor yake itakuwa ni nzuri. Kwenye kahawa tunaweza kupata flavor za matunda, za chocolate, za nuts. Hivyo baada ya uonjaji huu sasa ndo tunaingia sokoni kuiuza kahawa. Kwa hiyo kahawa ambayo imeandaliwa vizuri itakuwa ina bei ya juu tofauti na ile kahawa ambayo haikuandaliwa vizuri sokoni.
Na kwa nini mnatumia uonjaji wa kutumia nguvu? Kwa nini mnatumia uonjaji wa kutumia nguvu?
Tunavuta kahawa kwa nguvu wakati wa kuonja ili tuweze kupata zile flavors, maana ni kwa ajili tunatumia taste buds ya tuweze kupata kile kinywaji kuweza kuabsorb zile flavors ambazo ziko kwenye kahawa, kwa sababu ukiweka tu kidogo mdomoni hautaweza kusikia zile flavors ambazo zilizoko na zile harufu nyingi ambazo ziko kwenye kahawa.
Flavor.
Kwa hiyo lazima kidogo uvute kwa nguvu ili taste buds ziweze kusense hiyo kahawa.
Okay.
Ndio.
Naona wafanyabiashara wamejibonify zaidi. Naona mpaka kuna wine ya coffee.
Bodi ya kahawa pia tuna lengo la kuongeza unywaji wa kahawa ndani ya nchi, na lengo letu ni kuongeza au kuhamasisha unywaji wa kahawa kufikia 15% ya kahawa inayozalishwa Tanzania. Kwa hiyo katika kutekeleza hili tuna wasapoti pia wajasiriamali mbalimbali wanaoongeza thamani zao la kahawa. Huu ni mojawapo ya mjasiriamali ambaye anaongeza thamani kwenye zao la kahawa. Yeye anatengeneza waini za kahawa, anapaki kahawa kavu, pia anatengeneza saida au energy drink za kahawa. Lengo ni kumhudumia kila mmoja anayetaka kunywa kahawa. Kuna wanaopenda kunywa kahawa lakini hawapendi kunywa ikiwa ya moto. Kwa hiyo mjasiriamali huyu amekuja na ubunifu wa kusave kahawa ikiwa katika mfumo wa kinywaji baridi kama ilivyo juisi au soda.
Mtazamaji, tumepata maelekezo ya kutosha sana kuhusiana na kilimo cha kahawa, lakini pia jinsi ambavyo inaandaliwa mpaka kuwekwa mezani. Sasa kazi yetu ni moja tu, na sisi tunataka tuionje. Utamu wake ukoje? Ladha yake ikoje? Harufu yake ikoje? Twenzetu. Mtazamaji, nimekwambia nataka nione harufu yake inasikika vipi, ladha yake ikoje, utamu wake ukoje. Nimefika tayari hapa mezani na dadangu ananisaidia hapa kunimiminia, na hamu sana ya kutaka kuona hiyo harufu yake, kwa sababu inanukia kwa mbali hivi, nasikia harufu ya kahawa. Wewe ambaye ni mnywaji mzuri wa kahawa utakuwa unaelewa harufu ya kahawa jinsi inavyokuwa. Najaribu kuismell kwa mbali hapa. Wow, asante, nashukuru. Wow. Natamani ninavyokunywa na wewe unayeniangalia, wewe unasikia ladha ninayoisikia, wewe unasikia harufu nzuri ninayoisikia, ni ya moto, tamu, sukari kwa mbali.